Ama alwaqfatu thalitha, ama jambo la tatu la kusimama nalo, ayuha zawju anna zawjataka wa ahlaka muhtajuna ilaik, ewe mume, ewe bwana mwenye nyumba, ewe baba ambaye ni kiongozi wa nyumba, unatakiwa ufahamu ya kwamba hakika ya mke wako pamoja na watoto wako wanakuhitajia kama wewe kiongozi wa mwenye nyumba. Wa ila baqaika ma'ahum, na katika kubaki pamoja na familia yako. Wa riayatika lahum, na kuwalea watoto wako ama kuilea familia yako. Wa ta'limihim wa ta'dibihim wa mukhalatatihim, na kuhakikisha umewapa elimu familia yako, na kuhakikisha umewafundisha heshima na adabu watoto wako, na vile vile uwe na tabia ya kujumuika na kutangamana na kuwa pamoja na familia yako. Watu wengi leo hili jambo tunalikimbia. Unamkuta mtu anafanya kazi wiki nzima, lakini inapokuwa mathalan siku ya Jumapili au siku ya Jumamosi, kuna baadhi wanafanya nusu siku, wanashindwa kukaa na familia zao, wakati watoto wao wanawahitaji katika majumba yale. Lengo ni nini? Ili waweze kuuona upendo wa baba yao. Lengo ni nini? Watoto wale wanahitaji kuwa karibu na baba yao, kwa sababu baba anatakiwa awe ni rafiki wa watoto wake. Baba anatakiwa awe ni rafiki katika familia yake. Baba hatakiwi kuwa ni adui katika familia yake. Lakini leo maal asafi shadid, ni kama kina baba hawa wanayakimbia majukumu ya familia. Mtu anaona kutoa ile pesa kupikwe chakula asubuhi, mchana na jioni, basi aona basi ndiyo upendo na jukumu amelitekeleza katika familia yake. Lakini haya ni makosa makubwa ambayo tunayoyafanya. Kwa sababu gani? Watoto wale wanakosa ushirikiano na baba yao, watoto wale wanakosa ukaribu na baba yao, watoto wale wanakosa upendo na msaada wa baba yao katika majukumu ya kimaisha na majukumu ya kiakhira. Fa'awid nafsaka ala albaqa'i fi baitika, baba unatakiwa uiandae nafsi yako uweze kubaki katika nyumba yako. Walqurbi min auladika wa zawjatik, unatakiwa uwe karibu na watoto wako na uwe karibu na mke wako. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, ba'atha ila Uthmana ibn Mad'un radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumana aitwe ndugu yake wa kunyonya ambaye ni Uthman ibn Mad'un. Fajaahu, akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema kumwambia ndugu yake huyu wa kunyonya ziwa moja, ya Uthmanu, ewe Uthman, araghibta an sunnati, je, umeamua kuipinga sunna yangu? Je, umeamua kwenda kinyume na mafundisho yangu? Qala, akasema Uthman, la wallahi ya Rasul Allah, hapana na apa kwa Mwenyezi Mungu ewe mtume wa Allah, walakin sunnataka atlubu, lakini sunna yako naihitaji ya Rasul Allah. Qala, mtume akasema, fattaqillaha ya Uthman, muogope Mwenyezi Mungu ewe Uthman, fa inna li ahlika alayka haqqan, hakika mke wako juu yako ana haki, hakika ya watoto wako juu yako wana haki. Wa inna lidhaifika alayka haqqan, na hakika ya mgeni wako juu yako pia ana haki. Wa inna linafsika alayka haqqan, na hakika juu ya nafsi yako pia kuna haki. Hadithi hii inatupa muongozo gani? Ndugu zangu katika iman, mke wa Uthman ibn Mad'un alilalamika kwa mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba mume wake Hana nafasi na familia yake. Yeye saa zote ni mtu wa ibada, saa zote ni mtu wa kumwelekea Allah jalla fi ula. Mara kazi yake ni kusoma Qur'an. Ukimkosa katika kuisoma Qur'an, yeye ni mtu wa tahajjud, anasali tu. Ukimkosa katika tahajjud, yeye ni mtu ambaye anakaa kazi yake ni kumtaja Allah jalla fi ula. Yani kwa ufupi ni mtu ambaye hana wakati na wala hana utulivu na familia yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua kumuita ndugu yake ambaye wamenyonya ziwa moja, ambaye ni Uthman ibn Mad'un, akamwambia, ewe Uthman, unataka kwenda kinyume na sunna yangu? Unataka kwenda kinyume na muongozo wangu? Unataka kwenda kinyume na mafundisho yangu? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza ndugu yake ambaye ni wa kunyonya. Ndugu yake akamjibu akamwambia, hapana, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ewe Mtume wa Allah, bali mimi nina pupa ya kuitafuta sunna yako, bali mimi nina pupa ya kuitafuta njia yako ambayo ni sahihi ya kumwabudu Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndugu yake kama huyu, fattaqillaha ya Uthman, muogope, mche Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Uthman. Fa inna li ahlika alayka haqqa, hakika ya mke wako kwako wewe ana haki. Maana yake yule mwanamke, mimi na wewe tunatakiwa tuwatengee muda wake zetu ili tuweze kuwa na umakini na muda ambao wa kuishi na kukaa na kuzungumza na kubadilishana mawazo pamoja na wake zetu. Lakini leo maal asafi shadid, baadhi ya watu wako bize sana na kazi zao. Mtu unamkuta hana taimu kabisa, anakwambia wallahi, mimi bwana kukaa nyumbani ninapokaa najihisi bwana vibaya, mimi nataka angalau nikahangaike, angalau tu nikazunguke, nikifika basi nyumbani kipindi cha jioni angalau ndio nitakutana na familia yangu. Wakati huo akija pale wakati wa jioni, basi watoto wake wamekwisha lala, mke wake amefanya kazi za siku nzima, amechoka, wala hana muda wa kukaa na kuongea na familia yake, bali mume yule anatafuta chakula. Baada ya kutafuta chakula atafute maji ya kuoga, yeye na kitanda, wala hana nafasi na familia yake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia ndugu yake ambaye wamenyonya ziwa moja, ambaye ni Uthman, akimwambia fa inna li ahlika alayka haqqa, hakika yule mke wako pia ana haki, anahitaji muda wa kukaa na wewe, anahitaji nafasi abadilishane mawazo na wewe mume wake. Wa inna lidhaifika alayka haqqa, na hakika ya mgeni wako pia kwako wewe ana haki. Yule mgeni anapokuja nyumbani, wewe baba mwenye nyumba unatakiwa umpe nafasi, unatakiwa ukae vyema na kumkirimu mgeni yule. Ndio maana ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya mambo ameyazungumzia, haya mambo ameyafahamisha vyema kabisa pindi aliposema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Allah, yule ambaye atakuwa anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi na amkirimu yule mgeni wake. Kwa yule mgeni pia anapokuja kwenye nyumba yako, tambua yule mgeni ana haki kwako, anahitaji ukarimu, anahitaji umpokee kwa heshima, nidhamu, kwa adabu, mgeni kama yule. Lakini leo maal asafi shadid, mgeni anapofika nyumbani, basi wallahi, kuanzia baba na watoto wenyewe hujiuliza kwamba huyu mgeni ataondoka lini. Kwa sababu gani? Anaona huyu mgeni aliyekuja kwao ni kama tafash, ameona huyu mgeni aliyekuja kwao ni kama kero, ni kama anamaliza kile chakula ambacho kipo ndani ya familia. Na haya ni makosa makubwa sana ambayo leo tunayoyafanya. Wa inna lidhaifika alayka haqa, na hakika ya mgeni wako juu yako pia ana haki. Wa inna linafsika alayka haqa, Na hakika vile vile kwenye nafsi yako kuna haki ya nafsi yako. Maana yake unahitajika utulivu. Kuna wakati mwingine hacha shughuli zako, tenga muda ili nafsi yako na wewe iweze kupumzika. Lakini leo wallahi si tunaona ya kwamba mwanamume mchapakazi ni yule ambaye hapeani hata nafasi ndogo ya kupumzika kwenye nyumba yake, na haya ni makosa makubwa ambayo tunayoyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 1369. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7946. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waliyasaa kullu minna fi islahi baitihi, kila mmoja anatakiwa aende mbio katika kusuluhisha matatizo ya familia yake. Ikiwa wewe na familia yako kuna shida, ikiwa wewe na familia yako kuna matatizo, basi unatakiwa uende mbio juu ya kuyasuluhisha yale matatizo ya nyumba yako. Wa riayatihi, na vile vile unatakiwa uende mbio katika kuilea familia yako. Walina'lama, na tujue vile vile, annana mas'uluna amama Allahi qabla kulli shay'in, ya kwamba sisi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah kabla ya kitu chochote. Thumma innal khasira au arrabiha huwa anta ayuha zawju ayuha alabu, kisha hasara au faida itakuwa ni kwako wewe mume au baba mwenye nyumba. Maana yake faida itakuja wapi? Ni pale utakapoamua kuishi vyema na familia yako, ukawa unatekeleza majukumu ya familia yako, familia yako isione mapungufu yoyote katika malezi yako, hapa utakuwa umepata faida. Lakini hasara itakuja wapi? Wakati ule ikiwa familia yako inalalamika, familia yako inajihisi kama imetengwa, familia yako inajihisi ya kwamba ni kama haina wakati na wewe. Watoto wanamtamani baba, baba hana nafasi kuwa na watoto wake. Mume anatamaniwa na mke wake, angalau mume apate nafasi kukaa na mke wake. Lakini leo maal asafi shadid, inafikia mahala yule mwanamke au yule mtoto anahisi wivu kwa baba wa familia nyingine kwa kuona ni jinsi gani anavyokaa na familia yake. Yeye anahisi wivu kwa sababu gani? Hapati nafasi na baba yake, hapati nafasi na mume wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, warajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Na vile vile baba mwenye nyumba anatakiwa afahamu yeye ni mchunga katika familia yake, yeye ndiye kiongozi katika familia yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ndiye masulia na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2409. Muslim kaipokea kwa nambari 1829. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 4569. Ayuha zawju, ewe mume, iyyaka an yakuna talaqu indaka huwa al-halla. Tahadhari, hili ni onyo ambalo nakupa kwamba sio suluhisho, sio patanisho la matatizo ya familia yako saa zote wewe kwako wewe ni kutaja masala ya talaka. Kuna baadhi ya sisi wanaume ndani ya majumba, kunapokuwa na shida na familia zetu, kunapokuwa na matatizo na wake zetu, basi mwanamume saa zote anapokaa yeye humtajia talaka yule mwanamke. We mwanamke, naona sasa umenishinda. We mwanamke, haya sasa hivi unayokwenda nayo, mimi naona dawa tu ni kukuacha wewe, dawa ni kukupa talaka wewe. Unamtishia mwanamke na talaka, unaona ya kwamba hili ndiyo suluhisho. Mwanamke yule itafikia mahala atachoka na maneno yako, atakwambia wimbo huo umeimba kwa kipindi kirefu, naona ni kama wimbo wa taifa. Kila siku inapopandishwa bendera lazima uimbwe. Kama ni talaka si utoe basi.
Saa zote unaniambia talaka, talaka, talaka na talaka, mbona utoi? Haya ndiyo matatizo ambayo yapo ndani ya majumba yetu. Kwa baadhi ya sisi wanaume tunaona suluhisho juu ya matatizo yetu eti ni kumtajia talaka yule mwanamke. Mimi nitakuacha bwana, wanawake wako wengi huko nje. Ndugu yangu, kweli wanawake wako nje wengi sana, lakini wake wa kuoa ni wachache. Yawezekana huyo ambaye uliye naye amevumilia mapungufu yako, amevumilia umasikini wako, amevumilia mateso yako, lakini yule ambaye utakuja kumuoa baada ya yule ambaye utakayemuacha, ikawa atashindwa kuyavumilia hayo mateso yako. Matokeo yake umempenda, ikawa sasa yeye ndiye anayekutesa na kukupelekesha ndani ya nyumba. Kwa hiyo suluhisho sio la kumtajia mwanamke yule talaka kila wakati, liannahu kasrun lizaujatik, kwa sababu jambo hilo ni kumsambaratisha mke wako, ni kuachana na mke wako. Wa kasrun liatfalika, na vile vile ni kuachana na watoto wako, kwa sababu katika kanuni ya Kenya hii mtoto yule anapokuwa bado ni mdogo, kikanuni ya Kenya ni mtoto wa mama. Mtoto yule anapofika umri wa miaka 18 ndipo anatakiwa achague kati ya baba au mama, na tayari hapo ni mtu mzima tayari. Sasa kama mtoto huyu uliachana na mama yake, kuna uwezekano mkubwa wa mtoto yule kuharibika. Kwa sababu gani? Yule mama anapokuwa na yule mtoto, ili asihisi kutokuwepo kwa baba yake mtoto yule, basi mtoto yule huwa anafanya kumdekeza mtoto yule, anafanya kama kumbembeleza katika maisha ambayo anaishi nayo. Akiona jambo hili mtoto wake akimkazania aliache na hataki, anamtajia basi mimi nitakwenda kwa baba yangu, mimi nitamtafuta baba yangu, nimechoka kuishi na wewe mama hapa, kwani mimi sina baba, nimetoka mtini mimi. Basi yule mama inafikia wakati anahisi uchungu, akiyakumbuka yale aliyefanyiwa na mume wake anahisi uchungu. Inafikia mahala mama yule analia, hatimaye anampoza mtoto wake, basi fanya mwanangu, kama unahisi hili ni sawa fanya. Ndiyo maana mtoto anaelelewa na mama peke yake, mara nyingi mama yule humharibu mtoto. Ndiyo maana kunahitajika baba na mama waishi pamoja. Hili jambo la talaka sio suluhisho katika matatizo, lakini ikibidi, ikiwa yule mwanamke ana matatizo, unaruhusika kisheria kumwacha mwanamke yule. Kwa hiyo pindi unapotoa lile jambo la talaka kwenye familia, kwenye nyumba yako, saa zote unakuwa unalitaja, unatakiwa ufahamu, kwanza unatengana na mtoto wako, pili unatengana na mke wako pia. Bal khasaratun tuhadithu laka anta, bal khasaratun tahduthu laka anta mimma dafa'ta min almahr, bali khasara inatokea wapi? Wewe ambaye ni baba uliokwenda kulipa mahari wakati ule ulitoa mahari shekhe, ukapelekeshwa bwana pesa ya Kenya karibu 300,000 au 200,000, ukionewa huruma pengine 100,000. Haya maisha magumu yalivyokuwa magumu kama hivi, ndugu yangu katika imani, ushaachana na huyo mke wako, mahari hayo wayapata lini tena? Sasa inakuwa pia ni mtihani unapomwacha yule mwanamke kupata mahari mengine ya kuweza kumuoa mwanamke mwingine. Ndio maana unaweza kumuona mtu amekaa muda mrefu ameachana na mwanamke, yuko na watoto wake anawalea. Ukimuuliza vipi shekhe, mbona uoe? Akwambia ah, watoto wangu bado wadogo bwana, nahofia bwana nikioa mama mwingine atakuja kuwatesa watoto wangu. Kumbe katafuta mahari hajapata. Huu ni mtihani mzito ambao tupo nao. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, inna hunaka mashru'an jamilan mufidan min asbabi salahi albuyuti wal usar, hakika kuna mambo ya kisheria ambayo ni mazuri, ambayo yana faida, ni miongoni mwa sababu ya kusuluhisha familia zetu na majumba yetu. Faala kulli wahidin min azawjain, inatakiwa juu ya kila mmoja, kwa huyu mwanamume ambaye mwenye kuoa na huyu mwanamke ambaye mwenye kuolewa, ayataallama huquqa la akhari, ajifunze haki ya mwingine, wa kaifa yuamiluhu, na vipi ataifanyia haki ile haki ya mwingine. Leo matatizo makubwa ambayo nayo tuko nayo kwenye familia sisi ni kwa sababu talaka nyingi zinatokea Hawa wanaume hawajui haki zao kwa wake zao, na wala wake wenyewe hawajui haki zao kwa waume zao. Na hili ndio tatizo kubwa. Leo ukimuuliza baba mwenye nyumba, haya wewe waijua haki yako juu ya mke wako? Anakwambia kamuulize shekhe. Ukimuuliza mwanamke, haya wewe waijua haki yako juu ya mume wako? Anakwambia kamuulize shekhe. Kwa sababu gani? Wao waliingia tu kwenye ndoa kama mfano wa mbuzi kwa mbuzi, wakafunga ndoa wakaoana, hakuna mwingine mwenye kujua haki ya mwingine. Ndiyo maana inatokea leo talaka zimekuwa nyingi. Fa idha arafa zawju ma lahu min haq, pindi atakapojua yule mwanamume mwenye nyumba ni haki gani ambayo yuko nayo, waltazama bima alaihi min wajibi, na vile vile akajilazimu na kulazimika kuyatekeleza yale mambo ya lazima kwake yeye, wa amanati zawjatu bidhalik, na yule mke akapata amani kwa jambo hilo, dakhalati saadatu fi baitiha, furaha itaingia kwenye nyumba ya watu kama hawa, furaha itaingia kwa mwanamke kama huyu. Wa naimati lusratu bilhudui fi hayatiha, na vile vile itaneemeka hii familia na kuishi maisha mazuri katika familia kama hii. Watalashat alkhusumat, na vile vile yale matatizo na ule ugomvi utaisha ndani ya nyumba. Lakini leo maal asafi shadid, watu wallahi hawataki kujua kabisa haki hizi. Sasa leo insha Allahu taala ningependa tuanze zile haki ambazo zinamtakiwa au zinatakiwa kwa huyu mwanamume azifanye kwa mkewe, na yule mke anatakiwa amfanyie mumewe. Wale waliooa na wale ambao walioolewa na wale ambao hawajaoa na wale ambao hawajaolewa wanatarajia kuolewa, wanatakiwa wazisikilize haki hizi, huenda zikasaidia kutatua matatizo ya familia zetu.